Kulikuwa na watu wengi, bei ya unga ilikuwa imefika 240 before the elections. Ilikuwa namna hiyo, 240, 250. Mimi nimekuja kwa ofisi, watu wakaanza kwenda kwa barabara, sufuria kichwa, iko shida gani? Unga imefika 240. Sasa nikawauliza, si hii unga ilikuwa 240 before I was elected, sasa mbona imekuwa ni shida yangu? Lakini nikawaambia we cannot subsidize consumption anymore, let us subsidize production. Tukaweka mpango, kila mkulima, si nyinyi ni wakulima? Mimi nataka niwaulize, kuna mkulima anaweza kwenda kununua mbolea leo pale kwa cereal board bila ya kuandika, bila ya voucher? Si kila mtu anaenda na voucher? Yes. So we are now distributing fertilizer, and because you yourself assisted us in doing it, now fertilizer is being distributed on a voucher. Wewe unaenda, inajulikana, chief alivalidate kusema huyu mtu ako na eka 5, huyo mwingine ako na eka 2, ule mwingine ako na eka 10. Unapatiwa mbolea ya eka 10, ule mwingine anapatiwa ya eka 5, ule mwingine anapatiwa hivyo hivyo. Na nikasema ile bei ilikuwa karibu shilingi 6,000, 7,000 ya mbolea, nikaweka pesa ya serikali kusubsidize. Sasa mbolea ni 2500 across the country. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mko mashinani pale? Jambo la tatu, nimewaambia registration ya farmers so that we have data. Number 2, subsidize production. Number 3, tufukuze wakora, cartels na brokers. Walikuwa wamejaa kila mahali. Brokers walikuwa wamejaa kwa kahawa. Unakuta mtu mmoja yeye ni farmer, yeye ni broker, yeye ni miller, na ndiye ananunua kahawa hapa Nairobi Coffee Exchange. So anakandamiza wale watu wengine wote. So tukasema hapana, leseni inapatiwa. Kama wewe ni mkulima, endelea. Kama wewe ni miller, tutakupatia leseni ya miller. Kama wewe ni broker, unakupatia leseni ya broker. Kama wewe ni mtu ya kununua Coffee Exchange, tutakupatia leseni ya pale. Tukaenda, hawa watu walikuwa wanatuibia mbolea hapa. Ile digitization, it is no longer possible for you to walk into a shop na kununua mbolea. You must be registered as a farmer. Wale wengine, wale mnatoka Western, nyinyi mnajua matatizo tulikuwa naye ya sukari. Wale watu wa sukari walikuwa huko wajeuri. Kulikuwa na watu pale walikuwa ndio kusema huwezi kupata leseni, huwezi kufanya nini, huwezi kufanya nini. Wao ndio wamekandamiza the whole place. Mpaka ikafika hata siku moja nikafika Kakamega nikakuta hii watu wameleta kisirani mingi. Mpaka nikawaambia mambo ni mangapi? Ama hamkusikia? Niliwaambia mambo. Kwa sababu sasa ningefanya nini kama wameleta kisirani? Leo, let me tell you good people, leo what is the difference today? Watu saa zingine hawataki kusema ukweli. Ile unga ilikuwa 250, saa hii iko 130, 120, hata sehemu nyingine 100. Ni kweli ama si kweli? That is the truth. That is the truth. Ile kahawa ilikuwa shilingi 70 kwa kilo moja, kwa mapenzi ya Mungu sasa ni 120, 130, 140, 150. Ni kweli ama si kweli? Ile mambo ilikuwa imekwama ya sukari kule na mabrokers na macartels. Leo kilimo ya sukari, number 1, tumeongeza production. In 2022 tulikuwa na 500,000 metric tons. Last year tulikuwa tumefikisha 815,000 metric tons. Sasa tumelete professional managers Private sector people wa kuendesha kampuni ya Mumias, kampuni ya Nzoia, kampuni ya Chemelil, kampuni ya Muhoroni, kampuni ya Sony. Wale wakulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe mazao yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni, serikali tulikuwa tunatafuta pesa ya kwenda kuwalipa. Tangu tufanye hiyo kazi, hakuna shilingi ya serikali nimepeleka tena kulipa wakulima ama kulipa wafanyikazi. Leo wakulima wanalipwa every 1 or 2 weeks. Zamani walikuwa wanangojea 6 months. Watu wenye wanatoka Western Kenya wako hapa. Mumias wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? Sony wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? So I want.